Yes, ndugu yangu de.
Habari ya asubuhi bwana.
Ai, salama de, habari ya kwako de?
Mimi niko vizuri kabisa.
Hiyo ni mzuri, nashukuru Mungu de.
Umekula nini sasa asubuhi?
Haya, Mungu si ni maziwa de, hakuna kitu kingine naweza kunywa ni maziwa.
Ai, maziwa peke yake Masai?
Ila ndugu yangu ni maziwa, hakuna kitu kingine, si unajua?
Kabisa Masai, sasa hii nyumba yako si inanyesha na hii mvua yote?
Ya bwana, hii nimetengeneza kistari, hii imekuja ya wasungu. Hiyo ndugu yangu naweka iko sawa kabisa. Hii hakuna kunyesha huku.
Ati hii nyumba ni ya wazungu Masai?
Ya Mungu yara msungu asitengeneza nyumba kama hii.
Eh,
Kwa nimelala, hii hakuna shida yoyote ndugu yangu.
sasa hapo unapikia Masai?
Kwani sinapiga nakula dei na ng'ombe nikikamua hakuna shida ingine, si nakunywa maziwa.
Sasa Masai, nikikupea pesa unaweza ama hapo uende ujenge nyumba mzuri?
Ya. Ndugu yangu hii hakuna. Si unajua mtu anatoa pesa ni Mungu pekee.
Eh.
Mwenye amepea ura ya kama ni Uhuru Kenyatta pesa ni Mungu na mwenye ameninyima ni Mungu. Vitu yote ni ya Mungu ndiye hakuna haja ya pesa.
Masai, waacha kusema ati Mungu ndiye anapeana pesa.
Haki ya Mungu ndugu yangu, unasema unipe pesa, Mungu ndiye anatoa kila kitu ndiye. Hakuna hiyo kitu unaniambia pesa. Mimi sitaki.
Sasa Mungu
Afadhali uniambie unisaidie ng'ombe lakini pesa hapana ndugu yangu. Mungu ndiye anatoa ndiye.
ndiye atakupea pia mwanamke.
Mwanamke bwana, si ni Mungu analeta kutoka mbinguni anakwambia Masai chukua hii. Hiyo inaniambia sijui ya nini hapana.
Sasa hivyo Masai hutaki kuoa, unangojea Mungu akupee.
Ndugu yangu kwa wacha nikwambie kuna mashida mingi.
Eh, eh,
Ndugu yangu mara ya kwanza achia ene dungani ndugu yangu, wacha nikwambie ukweli kabisa.
eh,
Kuoa mara ya kwanza ukuwe na bibi, kuna ng'ombe mingi unatoa kwao di.
eh, eh.
Na kuwa kama una kazi kama mimi Masai niko na ng'ombe huko, ng'ombe nakamua na kunywa peke yangu. Sitaki mambo kama mizigo ya kulea watu huku di.
Sasa Masai, wewe utakuja kuwa na watoto siku gani umezeeka?
Yeah. Wachana watoto kwanza.
Eh?
Hiyo kuzeeka hiyo ni ya kwako ndugu yangu.
Ah, mbona unaogopa watoto?
Hata nimezeeka.
Mbona unaogopa familia Masai?
Watoto kwanza nikwambie ndugu yangu.
Eh, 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 eh,
Nimekwambia kuna mashida di. Ya watoto iko, ya bibi iko. Kuna gharama sijui ya kuchukua ng'ombe huko kwa bibi.
eh.
Hiyo ng'ombe ningekuwa nimeweka huko nimekunywa ndugu yangu maziwa, niko salama kabisa, niko na afya mzuri, wanasema afya njema, kila kitu ni mzuri.
Sasa wewe vile umekuwa mkonde hivi Masai, hiyo ni afya uko nayo?
Ndugu yangu acha nikwambie.
Eh.
Hii ni utajiri niko nayo. Kukua mkonde hiyo ni utajiri. Kuwa mnono ndugu yangu. Hii hapana, hiyo unaniambia kukua mnono.
Ati unono si utajiri.
George, wachana na hiyo nono, ningekuwa na hiyo nono yako.
Eh? Eh.
Era.
Masai, wewe nimeona unaogopa kukuwa na bibi kwa sababu uwezani nayo.
Hiyo kuogopa ndugu yangu. Si nimekwambia mzuri kuna gharama de, sitaki kugharamia vitu mingi ambazo sikusaliwa nazo.
Eh. Hivyo utawezana?
Ah, si akinipa ndawezana venye nasema.
Hawezi wezana Masai. Oh.
Ndugu yangu hii huko iko, wachana hizo iko.
Eh? Kabisa.
Kabisa ndugu yangu.
Eh.
Ila.
Sasa Masai, acha nikuulize kitu moja tena.
Oh yes. Uliza nikwambie.
Wewe mwanamke akikwambia umnunulie kamisi, unaweza mnunulia?
Kwani mimi ndo nilikuja nanunulia wanawake kamisi di? Ya afadhali ungeniuliza ninaweza kamua ng'ombe hiyo ya kamisi, wachana choi, wachana hiyo di.
Eh, kabisa kabisa.
Hiyo wachana, tunakosana saizi na wanawake, wachana kwanza.
Ah, Masai.
Oh yes ndugu yangu.
Ah.